Kwa damu aniweka nafidiwa msalabani, deni zangu zafutwa, nitanena habari njema jinsi nilivyookoka kwa upendo na neema anipatia fidia. Imbeni juu ya Mkombozi, kwa damu aniweka nafidiwa msalabani, deni zangu zafutwa. Nitamsifu Mkombozi wangu, jinsi atoavyo ushindi, kwa uweza namshangilia juu ya dhambi na mauti. Imbeni juu ya Mkombozi, kwa damu aniweka nafidiwa msalabani, deni zangu zafutwa. Nitamsifu Mkombozi wangu, jinsi alivyonipenda, amenitolea uzima, nikae kwake daima. Imbeni juu ya Mkombozi, kwa damu aniweka nafidiwa msalabani, deni zangu zafutwa. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Baba mwenye upendo, Mungu uliyeumba mbingu hata nchi, lakini Baba wewe ambaye uliweza kuumba vyote vilivyoko hapa ulimwenguni, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba wewe ambaye unapewa sifa, heshima pamoja na utukufu. Lakini Mungu wewe ambaye umeketi juu ya mataifa, na hakika kwa kila mmoja anautafuta uso wako kwa namna yake. Lakini kila mmoja Baba anajua ya kwamba uko msaada unaopatikana kwako. Hata wale Baba ambao hawajaitambua neema ya Kristo, Baba bado wanakutaja wewe, kwa maana wewe ndiye ambaye unastahili hayo. Tazama, ni siku nyingine mpya ambayo inakupendeza machoni pako, lakini Baba unatoa kibali machoni petu turudi ndani ya nyumba yako, lakini tukiwa tunakuja hapa kwa ajili ya ibada takatifu, na kupitia ibada hii ambapo tunakuja hapa kusherekea, kukumbuka kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambapo katika siku ile ya Pasaka iliyokuwepo katika majira yale na wakati ule, Bwana naye kabla ya kufa kwake hakika aliisherekea Pasaka, lakini Baba na akaweka utaratibu wa namna mpya ambavyo kanisa lingelianza kuisherekea Pasaka tofauti na utaratibu ule ambao ulikuwa umekwisha kuweka awali. Lakini tazama Baba, kupitia kwayo siku hii tunapokuja hapa, tunakuja kulisikia neno lako, lakini tunakuja kukusifu, tunakuja kukushukuru na kukuabudu kwa maana yako mengi ambayo umetenda katika maisha yetu. Lakini inawezekana mengine ni yale ambayo tunayaona, lakini wengine inawezekana Baba hatuyaoni kwa macho yetu, na inawezekana mengine Baba bado unakusudia kuyatenda katika maisha yetu, kwa maana Baba wewe ni Mungu ambaye unatupa yale ambayo unaona anafaa, Mungu ambaye unatupa yale ambayo unaona anastahili kwetu. Hakika tunapokuja hapa basi Baba sema nasi vile ambavyo Baba utajifunua kupitia neno lako. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umetupa pumzi ya uhai ambayo ni zawadi ya kipekee kwetu, namna ambavyo umeweza kutulinda. Na inawezekana ni tangu juzi tu tulipokuwa hapa kwenye ibada ya kukumbuka kufa kwa Kristo siku ile ya Ijumaa Kuu, na tulipoomba ulinzi utokao kwako, hakika Baba hujatupungukia, ulinzi huo umeendelea kuutoa hata hivi leo tunapokuja hapa. Tunasema asante kwa maana hayo yote umeyatenda, kwa kuwa ni vile tu ambavyo unatupenda. Basi Baba, asubuhi ya leo tunaposimama hapa, tunaendelea kuwaombea wale wote ambao Baba inawezekana wanapitia nyakati ngumu, wengine ni wagonjwa tunapoisherehekea sikukuu hii, lakini Baba bado nao wanahitaji msaada utokao kwako. Lakini inawezekana wako wengine ambao ni wenye ulemavu, wengine ni yatima, wengine ni akina mama wajane, lakini wengine Baba inawezekana ni wajawazito, lakini Baba inawezekana wengine wako katika vifungo mbalimbali, wengine Baba wamefungwa na kamba za mwovu shetani, lakini wengine inawezekana wako katika magereza za kidunia. Lakini Baba, haya makundi yote kwa pamoja tunahitaji msaada utokao kwako, na tumekuwa tukikuomba. Basi kwa kuwa wewe ndiye tumekwisha kuona ya kwamba ni kimbilio na msaada uonekanao tele wakati wa shida, basi Baba tunakuomba usitupungukie, na kwa kuwa iko neema kupitia Kristo, basi iendelee kuwa faida kwetu mpaka wakati ule Bwana atakaporudi kulikomboa kanisa. Lakini asubuhi hii tunaposimama hapa, tunajua ya kwamba wako wapendwa mbalimbali ambao tunaungana nao katika madhabahu mbalimbali ambako wako vyombo vya mibaraka ambao wanasimama huko. Basi Baba, endelea kutusaidia sote kwa pamoja, kwa kuwa tunakwenda ndani ya nyumba yako na tunakuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kulisikia neno lako, na wewe mwenyewe kukupa nafasi uweze kujitwalia utukufu kupitia neno lako. Basi haya yote yaweze kufanyika, maana basi hayo ndiyo ambayo yanakuwa sehemu ya kiu yetu na shauku yetu kila tunapokuja katika ibada takatifu. Asubuhi hii Baba, tunaomba uendelee kutuunganisha na mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, lakini Baba wako mashemasi, wapendwa kaka katika Kristo, lakini katika kanisa lako teule Baba, ziko idara mbalimbali ambazo tunaungana nazo katika kuifanya kazi hii, zikiwa ni idara za uimbaji kwaya, idara za Sunday school, lakini Baba ziko idara za kipaimara, ziko idara Baba za ujenzi na nyingine nyingi Baba, ambazo kwa pamoja tunaendelea kufanya kazi yako hii kwa mshikamano, lakini kwa umoja, kuhakikisha inazidi kusonga mbele. Basi Baba, majira haya ambayo tunasimama hapa, inawezekana ni muda ambao tutautumia kuonekana kuwa mchache machoni petu, lakini basi wewe mwenyewe tunaomba ujitwalie utukufu kupitia neno lako, utufungue masikio yetu ya kiroho, lakini macho yetu ya kiroho, tuende kuliona lile neno na kulisikia ambalo Roho wako anakusudia kusema na kanisa asubuhi ya leo. Twayaomba haya tukijua yako mengine mengi ambayo tungekusudia kuyataja, lakini basi Baba utupe kwa vile ambavyo unaona inafaa, vile ambavyo inapendeza. Na hayo yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, akina kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada hii takatifu asubuhi ya leo, na ni waletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa kasisi wetu wa wilaya ambaye tuliweza kuwasiliana katika siku mbili tatu hizi, lakini akaniomba basi tunapokutana na wapendwa kaka dada katika Kristo niweze kufikisha salamu hizo za upendo, na nina hakika salamu hizi basi zitaendelea kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano ambao Kristo alikwisha kuanzisha katika kanisa. Jumapili hii na katika sikukuu ya Pasaka tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Waraka wa kwanza kwa Wakorintho, Mtume Paulo akiwa anaandika, sura ni ile ya 15 mstari ni wa 20, lakini baadaye Tutakuwa na neno la kujifunza katika Biblia ambalo kutoka katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Kwa kuanzia basi nitaanza na hiyo Wakorintho wa kwanza 15 na mstari ule wa 20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kusanyiko basi tuketi na tutasikiliza basi wimbo kutoka kwa kwaya, fungu moja tu, na baada ya hapo tutakwenda kulisikia lile neno ambalo linaandaliwa kwa ajili ya kujifunza katika Biblia. Waimbaji tafadhali karibu. Asante sana wapendwa waimbaji. Basi kuna lile neno ambalo nimeweza kusema ya kwamba litasomwa. Kuna yule aliyeandaliwa basi ataweza kutusomea neno hilo ambalo linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8.
Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama ilivyosemwa. Njoni mpatazame mahali alipozaliwa, alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha kuwaambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Neno letu limekomea hapo.
Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, nianze kwa kuungana nanyi nyote kwa pamoja kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa siku hii na imempendeza ya kwamba turudi nyumbani mwake katika madhabahu ya neema Lakini tunakuja hapa kwa ajili ya ibada takatifu, na kupitia siku hii basi tunaendelea kuungana na Wakristo wote ulimwenguni kuisherekea sikukuu hii ya Pasaka. Na kama tunavyojua na kanisa linavyojua, kupitia siku ya Pasaka inajulikana ya kwamba watu wengi ya kwamba ndipo Kristo alipofufuka. Lakini kupitia sikukuu ya Pasaka ni kwamba tunakuwa tukiadhimisha kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini bado tunapokumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo, bado tunakuwa tukikumbuka matendo yake yaliyo makuu. Lakini wako wengine ambao wanaweza wakasema ya kwamba Kristo amefufuka leo. Ni kama vile ambavyo tunakuwa tukiadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Wako ambao wanasema ya kwamba Kristo amezaliwa leo. Ni vile tu ambavyo wanakuwa wakitaka kuleta uhalisia na kuonyesha kwa namna gani Kristo aliweza kuzaliwa, lakini Kristo aliweza kufa na wakati mwingine Kristo akafufuka. Lakini katika siku ya leo bado tunapoisherehekea sikukuu hii ya Pasaka ama kukumbuka kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ni lazima tuweze kujua kwamba bado Yesu Kristo ana nafasi nyingine baada ya kufufuka, ya kwamba aliahidi ya kwamba atarudi hapa ulimwenguni. Kwa sababu kama kanisa na Wakristo tunavyoelewa, Kristo baada ya kufufuka ziko siku kadhaa aliweza kukaa ulimwenguni, na baada ya hapa tutaweza kuona ni siku ipi ambayo Kristo alikaa ulimwenguni, lakini baadaye aliweza kuondoka. Na alipoondoka si kwamba alikwenda huko alikokwenda kwa ajili ya kuketi tu, la hasha, alikwenda kwa ajili ya kuifanya kazi fulani, na ambayo hiyo bado ni kwa ajili ya kanisa. Lakini haya yote yanafanyika ili kanisa liweze kujiona ya kwamba liko katika nafasi ambayo linapendwa. Upendo wa Mungu unaendelea kudhihirika kwa kanisa. Lakini kwa uchache tu inawezekana watu wengi wakawa wanabaki katika fundisho hilo. Tukibaki katika Pasaka, Kristo katika Pasaka tunakumbuka kufufuka kwake. Kristo katika Pasaka, wengine wanasema ndipo siku alipofufuka, ni sawa sawa tu. Lakini Pasaka kama Pasaka ni kitu ambacho ama ni sikukuu ambayo ilikuwepo kabla hata ya Kristo kuwepo katika ulimwengu. Ni sikukuu ambayo ilikuwa imeanzishwa na Mungu mwenyewe wakati ule wa Musa. Wakati ule ambapo kama tunavyojua katika Biblia, ukisoma Biblia katika kitabu cha Kutoka na ukaanzia sura ile ya 7, lakini ukasoma sura ya 8, ya 9, ya 10, 11, ukasoma ya 12 na ukaendelea mbele kidogo, utaona ni kwa namna gani sasa katika sura hiyo ya 12 inaonyesha ni kwa namna gani utaratibu wa Pasaka uliweza kuanzishwa. Inaonyesha ya kwamba huko nyuma kwanza kulikuwepo na sikukuu ambayo walikuwa wakisherekea, ambayo sikukuu hii ilikuwa inaitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Kwa maana ya kwamba ni mikate ambayo ilikuwa haichachuliwi. Tukizungumza katika lugha ya kawaida, kutiwa chachu ni kwamba kama tunavyojua mikate inapotengenezwa huwa inawekewa kitu ambacho kinaitwa amira. Katika lugha ya kawaida hiyo ndio tunayoita chachu. Kwa maana ya kwamba ile amira mara nyingi sana ni kwa wengi wanasema ni kwa ajili ya kuongeza wingi, lakini katika wale watu ambao ni wanasayansi, amira huwa inatumika kwa ajili ya kutunza kitu kwa siku kadhaa. Hiyo sasa ilikuwa ndio inayoitwa chachu. Kwa maana ya kwamba kinaweza kikabadilishwa kutoka katika mazingira fulani, lakini inakuwa inakisaidia saidia kiweze kutunzwa katika siku ambazo wakati mwingine kisiweze kuharibika kwa uharaka. Hii sasa ndio tunayosema ya kwamba ndio ambayo ilikuwa ni chachu kwa wakati huo. Lakini katika sikukuu hizo, ina maana walipokuwa wakisherekea hawa wana wa Israeli kule Misri, walikuwa wanakula mikate, lakini kulikuwa na utaratibu ya kwamba kuna siku ambayo watasherekea sikukuu fulani, na sikukuu hii itakapokuwa ikisherekewa, basi katika sikukuu hiyo hawatakiwi kula mikate ambayo imewekewa amira. Nataka nitumie tu lugha ya kawaida ili wengi tuweze kuelewana. Kwa maana ya kwamba mikate hiyo itakapokuwa imeliwa, na utaratibu ulikuwa unawekwa katika sikukuu hizo, ni kwamba inatakiwa hata ndani mwa nyumba zao kusiwepo kitu ambacho kina uchachu ndani yake. Ilikuwa ni utaratibu na mazingira ambayo wakati mwingine yalikuwa yanaonekana kwa wengine ni magumu, kwa sababu wengine walikuwa inaonekana wasiposherekea hivyo basi kulikuwa natokea mambo ambayo kwa wakati mwingine yalikuwa ni tofauti katika maisha ambayo walikuwepo nayo. Lakini sasa ngoja tuangalie wakati wa Musa. Wakati wa Musa, sikukuu hii ya Pasaka kwa sababu ilikuwa tayari ipo, Musa mwenyewe kupitia Mungu akatoa utaratibu. Wakati ule wa utawala wa Farao, Kwa sababu Farao alikuwa hataki kuwaachilia hao wana wa Israeli waliokuwa kule katika mateka kwenye nchi ya Misri, na Mungu mwenyewe alikuwa amekwisha kuzungumza na Musa ampe maelekezo Farao ya kwamba hawa wana inatakiwa waachiliwe waweze kurudi katika nchi yao ya Israeli, watoke kule katika utumwa kwenye kule Misri. Lakini kwa sababu Farao tu alikuwa ni mtu mwenye jeuri, mtu ambaye alikuwa hawezi kusikia yale maelekezo ambayo alikuwa akipewa na Musa, kwa kumdharau tu, kwa kumwona kwamba ni mwanadamu. Na hii ni asili ya wanadamu. Wakati mwingine wanadamu huwa tuna asili ya kudharau. Wakati mwingine tunaweza tukapewa maelekezo na maagizo, na wakati mwingine tusiyazingatie kwa vile tu ni asili tu ya ubinadamu. Hii sasa ndiyo iliyokuwa imemjaa Farao. Lakini Mungu akaona sasa huyu mtu ili aweze kunielewa, kwa sababu nimemtuma yule ambaye ni mtumwa wangu, yule ambaye ni mtume kwangu, yule ambaye inawezekana alionekana kwa wakati huo kwamba ndiye aliyekuwa anastahili ya kwamba ni lazima aweze kuwakomboa wana wa Israeli kule katika nchi hiyo ya mateka ya Misri, basi ni lazima niweze kuweka utaratibu. Na ndiyo maana nikasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya 7 utaona kitu ambacho kiliweza kutokea. Mungu akawa ametoa mabaa 10. Tunaweza tukasema ya kwamba katika lugha ya kawaida ni mapigo. Yaani matukio ambayo yatatokea, Musa akajua ya kwamba ama Farao akajua ya kwamba kweli Mungu yuko. Na haya yote yalipokuwa yakitokea, Musa alikuwa anaarifiwa. Lakini yale mapigo 10 yanapotokea, unaangalia mapigo yote yanayotokea, na miongoni mwa hayo Biblia huwa inatuambia kwamba yako mabaa mengine ambayo yalikuwa yakitokea, yalikuwa ni ajabu mno. Nchi nzima ilikuwa ikijaa, wakati mwingine ikajaa chawa, wanasema hivyo, Biblia inasema hivyo. Lakini baa jingine Biblia inatuambia kwamba nchi nzima, kuna wakati mji mzima ukajaa vyura. Yaani maana kulikuwa kuna sehemu ya kuonekana hata wakati mwingine kama kuna majani ama kuna mimea. Hebu tupige picha kwamba maeneo kama haya yote yamejaa vyura. Lakini Biblia inatuambia kwamba yako mabaa mengine, nzige. Wale nzige tunajua ya kwamba katika desturi yetu huku hakuna hao wadudu, lakini kuna mazingira mengine hata ndani ya nchi ya Tanzania kuna wadudu hawa wanaoitwa nzige. Kanuni ya nzige, anapokuja sehemu au wanapokuja sehemu huwa wana tabia ya kushambulia mazao na mimea yote. Na wanapokula hawa nzige huwa wanapukutisha kila kitu, na wakati mwingine pasiwepo hata ya kupatikana chakula, wanakula kila kitu, kila kitu wanasafisha. Angalia, haya yalikuwa ni mabaa ambayo yaliweza kutokea katika nchi ile ya Misri. Lakini haya yote wakati yanaendelea ni ili tu Farao aweze kuona ni kwa namna gani Mungu anayo nguvu. Lakini Biblia inatuambia kwamba kuna mabaya mengine ambayo yalitokea yalikuwa ni ajabu mno. Miongoni mwa hayo, hapa najaribu kuyataja si kwa mpangilio, lakini si kwamba nayataja yote, ni kwa uchache tu kuweza kuonyesha ni kwa namna gani nguvu ya Mungu, Mungu mwenyewe alikuwa akitaka kuidhihirisha mbele ya Farao, ili basi tu ni kwa sababu aweze kuwaachia hawa wana ambao walikuwa kule katika Misri katika mateka waweze kurudi katika nchi ile ambayo ilikuwa ni ya kwao, nchi ya Israeli. Lakini Biblia inatuambia kwamba kuna baa jingine ambalo sasa hili nalo lilikuwa ni miongoni mwa mabaya ya ajabu. Yaani watu wote katika dunia ile, watu wote katika mji ule waliweza kuwa na majipu, wakawa na magonjwa ya ajabu mno ambayo wakati mwingine yalikuwa yakionekana hayawezi kuwa na tiba. Lakini hayo yote yalipokuwa yakitokea, angalia, Mungu alikuwa bado anaweka utaratibu, yanamalizika. Lakini Biblia inatuambia ukienda katika ile sura ya kabla ya kuanzishwa kwa Pasaka na kabla ya baa la 10 ambalo lilikuwa la mwisho, sasa hili lilikuwa ni lazima liweze kutokea, na Farao sasa kupitia hili kama basi, kama tunavyoweza kuwa tunawaza wakati mwingine kama tunaisoma Biblia, kama vile ili baa lisingeweza kutokea, basi inawezekana Farao basi angeendelea kuwa na moyo ambao ni mgumu, asingeweza kuwaruhusu hawa wana wa Israeli waweze kuondoka kule Misri. Lakini kabla ya baa lile la 10 ambalo baa hili lilikuwa ni lazima wazaliwa wa kwanza wote waweze kufa, Mungu akazungumza na Musa akampa utaratibu. Na katika kipindi hicho, angalia, akasema ya kwamba katika kipindi hicho cha hilo baa la 10, kabla ya hao wazao wa kwanza sijaweza kuwaua katika siku hiyo, akampa Musa utaratibu ni namna gani wale ambao ni waliokuwa wametokea Israeli wangeweza kukombolewa. Akawapa utaratibu, mtamchukua mwana kondoo katika kila nyumba, mtamchinja mwana kondoo, na ile damu yake itakayopatikana katika yule mwana kondoo basi itaweza kupakwa kwenye miimo ya milango, na yule roho wa mauti atakapokuwa akipita zile nyumba zote ambazo zitakuwa zimepakwa damu kwenye miimo ya mlango ama miimo ya milango zitaweza kutambuliwa ya kwamba hizi ni za wana wa Israeli.
Na hili baa la 10 ambalo la kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza basi halitaweza kupita katika nyumba hiyo, ama mzaliwa wa kwanza katika nyumba ile hataweza kufa. Lakini baada ya kuyafanya hayo sasa tunaona ya kwamba lile baa likaweza kutokea katika majira yale na wakati ule. Na Biblia inatuambia kwamba wazaliwa wa kwanza katika Misri wote katika nyumba zile ambazo zilikuwa zikupaka hiyo damu katika muhimu ya mlango waliweza kufa. Lakini hata ndani ya nyumba ya Farao wazaliwa wa kwanza wakafa. Moyo wa Farao ugumu ule uliokuwepo ukaweza kuondoka. Lakini maana ya yule roho ambaye alikuwa akipita, ukisoma katika Biblia inatuambia kwamba sasa Biblia ya Kiingereza huwa ndio ambayo inaelezea vizuri juu ya neno hili la Pasaka, kwa namna gani iliweza kuanzishwa. Kwa namna gani ninavyoelezea, inaelezea kwamba yule roho alipokuwa akipita, basi Musa anaambiwa kwamba atakapokuwa akipita basi ataweza kupita juu. Neno ambalo liliweza kutumika tukilitoa katika maneno ya Kiingereza tukaliweka katika Kiswahili ni neno ambalo ni pita juu, lakini katika lugha ya Kiingereza inatumika neno pass over, kwa maana ya kwamba yule roho wa mauti ataweza kupass over juu ya nyumba zile ambazo zitakuwa zimewekewa alama ile. Kikaonekana ni kitu ambacho kilikuwa ni cha utofauti ambacho kingeweza kuleta ukombozi katika wana wale wa Israeli. Lakini lile ambapo lilikuwa tayari limetukia na ukombozi ule tayari ulipokuwa umetokea, basi kuanzia wakati huo sikukuu ya Pasaka ikaendelea kusherekewa kwa namna ambayo ni ya namna hiyo, lakini namna ambayo ilikuwa ni tofauti kidogo na wakati ule. Lakini sasa tuachilie namna ambavyo ukombozi ule uliweza kutokea. Unaangalia ukombozi huu ulikuwa na utaratibu. Na ndio maana unaposoma Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 inaonyesha kulikuwa na vimasharti vingi sana katika kusherehekea Pasaka. Tofauti na sasa hivi ilivyo. Utaangalia katika wakati huo Pasaka ilikuwa ni sikukuu ya kuchinja. Ni lazima kulikuwa kuweze kuwepo kuchinjwa. Lakini katika Pasaka ilikuwa ni lazima tunapochinja ama walipokuwa wakichinja ni lazima basi walikuwa waweze kusherekea kwa kula nyama zile ambazo zilikuwa zimechinjwa za yule mwanakondoo katika kila nyumba. Lakini tofauti na ilivyo sasa hivi, utaangalia masharti hayo si kwamba bado yapo kwa kanisa. Hiyo ni kwa sababu tayari tunaye Yesu Kristo ambaye alikuja na utaratibu mpya wa Agano Jipya. Na ndiyo maana Yesu Kristo mara nyingi wakati alipokuwa akisherehekea na wanafunzi wake Pasaka, alikuwa akisherehekea sawasawa na vile ambavyo walikuwa wakisherehekea huko katika nyakati hizo za kale. Lakini Yesu Kristo baada ya yeye kufa kwake, kabla ya yeye kufa kwake, akaweka utaratibu kwa namna gani Pasaka ambavyo ingeweza kusherehekewa. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba juzi tulipokuwa hapa tuliweza kuona somo ambalo lilituonyesha kwa namna gani Kristo aliweza kusherehekea Pasaka na wanafunzi wake hata kabla ya kusulubiwa kwake. Na ni kitu ambacho kilionekana ni cha tofauti, kwa sababu katika majira yale na wakati ule Pasaka ilikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kupanga utaratibu ya kwamba iweze kusherekewa kabla. Lakini tukienda mbali zaidi, tunapojifunza juu ya Pasaka na kujifunza juu ya Biblia, tunaona ya kwamba Pasaka ilivyosherekewa, wako watu wengi ambao mpaka hivi leo wanajiuliza, je, Pasaka ilisherekewa lini? Ilikuwa katika tarehe ipi? Mbona katika kipindi tulicho nacho tunayo tarehe maalum ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambayo ni Desemba 25. Lakini hatuna tarehe halisia ya kusherekea Pasaka ama ya kuikumbuka Pasaka. Katika wakati ule Biblia inatuambia kwamba Pasaka iliweza kusherekewa katika mwaka ambao, yani katika kila mwaka mwezi wa kwanza ambao ulikuwa unajulikana kwa jina la Abibu. Lakini mwezi ule wa kwanza siku ya 14, na katika wiki ile ambayo ilikuwa inaelekea kuangukia Pasaka, ilikuwa ni wiki nzima ambayo ilikuwa inafanyika maandalizi ya Pasaka. Ndivyo ilivyo hata katika Ukristo leo. Utaangalia tunapokuwa tukielekea Pasaka, tunalo juma ambalo tunasema ya kwamba ni Juma Kuu, ambalo linakuwa likimalizika na siku ile ya Ijumaa Kuu. Na watu wengine niliweza kufundisha juzi ya kwamba wanakuwa wakitambua kila siku katika juma lile wanasema ni siku kuu, Jumatatu kuu, Jumanne kuu, Jumatano kuu, Alhamisi kuu, mpaka Ijumaa kuu. Wenyewe ndivyo wanavyoweza kuitambua wiki hiyo ya Pasaka. Lakini katika wakati ule Mungu mwenyewe alikuwa ameweka utaratibu, walikuwa wamepewa utaratibu kupitia Musa kwamba katika siku ya 14 ya kila mwaka. Lakini ukiangalia utaratibu huu bado hata hivi leo yako makanisa, yako madhehebu ambayo bado yanaisherekea Pasaka kila tarehe 14 ya mwezi wa kwanza. Na wengi wetu inawezekana hivi tunakuwa hatujui, lakini mimi nimewahi kukuta sehemu fulani kuna kanisa fulani ambalo lenyewe bado hata hivi leo wanasherekea Pasaka katika siku ya 14 ya kila mwaka. Kwao wanasema ni Pasaka. Lakini sasa je, tunaona tukajiuliza hawa watu wanakosea ama hawakosei?
Vyovyote vile itakavyokuwa, vyovyote vile watakavyofanya, desturi yao ilivyo, ili mradi tu wameisherehekea Pasaka, wala hakuna tatizo, kwa sababu katika kalenda sisi ambazo tumezianzishia wanadamu, baada ya kuanzisha kalenda mbalimbali na ambazo tunazitumia sisi katika ulimwengu huu, utaangalia kalenda zetu huwa zinatofautiana. Na ndio maana kuna dini nyingine leo hii ukiwauliza wako mwaka upi, watakwambia tuko mwaka wa 1000 bado na 400. Ni vile tu ambavyo wanadamu sisi tumejiwekea kalenda kwa kuonyesha kwamba hatufungwi na siku. Na vile vile leo hii sisi tunaposherehekea Pasaka, kuna nchi nyingine ama kuna desturi nyingine za dini nyingine, leo hii kwao ni siku ya 14 ya mwaka wao ambao umeanza. Ukipiga hesabu ni kwamba leo tayari wana siku 13 ambazo zimepita katika mwaka wao. Ndivyo kalenda yao ilivyo. Kwa hiyo utaangalia tunapokuwa tukiadhimisha mambo haya, hatufungwi na siku. Sisi tunachokikumbuka kama Ukristo, kama kanisa ulimwenguni kote, tunachokumbuka ni ukombozi wa Yesu Kristo ambao ulipatikana katika siku hii ambayo sisi tunasema ya kwamba tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini utaangalia Yesu Kristo wakati ule anafufuka, kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa msomaji wetu ambaye aliweza kutusomea ile neno la pili la Biblia kutoka katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Inatuonyesha ni kwa namna gani wakati ule Kristo alipokuwa akifufuka, kwa namna ilivyoweza kuwa, namna gani ilivyoweza kutokea. Hawa kina mama wawili, wanawake wawili, Biblia inatuambia kwamba huyu Mariamu pamoja na Magdalene walikwenda kulitazama kaburi. Lakini wakati wanakwenda kulitazama kaburi, Biblia inatuambia kwamba palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alikuwa ameshuka kutoka juu mbinguni. Na alipokuwa ameshuka tayari alikuwa amekwisha kuliviringisha lile jiwe. Na hao akina mama, Biblia inatuambia kwamba walipokwenda kule katika kaburi hawakuweza kukuta mwili wa Kristo, isipokuwa walimkuta huyu malaika na sura yake ilikuwa iking'ara kama umeme, na mavazi yake vile vile yalikuwa akiwa meupe yaking'ara nayo kama theluji. Na walipokuwa wamemuona waliogopa, kwa sababu katika desturi ya wanadamu watu wengine wangeweza kusema ya kwamba huu sasa ni mzimu, huu sasa ni vitu vya ajabu vimeweza kutokea, hii sasa ni kitu ambacho ni cha kutisha. Lakini inawezekana katika wakati ule, kwa sababu ilikuwa ni desturi, walikuwa wameiva katika mafundisho, waliweza kutambua ya kwamba huyu ni malaika. Lakini ijapokuwa walitambua, hawa wanawake wawili bado walijawa na hofu. Na wale walinzi waliokuwa katika kaburi, Biblia inatuambia kwamba wakatetemeka kwa hofu. Biblia inaendelea kutuambia kwamba wakawa kama wafu, yani wakawa kama watu ambao wamekufa. Ni kwa sababu gani? Kulikuwa kumetolewa na utaratibu. Achilia mbali Injili ya Mathayo inapoelezea kisa cha kufufuka kwa Kristo. Ukisoma katika injili nyingine, mfano Injili ya Yohana lakini pamoja na Marko, huwa zinaonyesha Yesu Kristo alipofufuka kulikuwa na utaratibu ambao ulikuwa umewekwa kabla ya kufufuka kwake. Alipokuwa amezikwa katika kaburi, kulikuwa na walinzi ambao walitumwa na wakawekwa katika lile kaburi, ya kwamba waweze kulilinda lile kaburi ili huyu Yesu ambaye alikuwa amesema ya kwamba ana uwezo wa kufa na siku ya tatu atafufuka, vile mafundisho yake yalivyokuwa, tuone ni nguvu ipi ambayo itatumika katika kufufuka. Na kwa akili za kibinadamu ambazo zilikuwepo katika wakati ule na utawala ambao ulikuwepo, wakaweka ulinzi, wakamlinda katika kaburi wale walinzi ambao walikuwepo. Lakini angalia wale walinzi baada ya Kristo kufufuka, angalia wakatengeneza kauvumi. Sasa katika Injili ya Yohana huwa inasema wakaondoka wakaenda mjini, wakasema kuna wakati ambapo wale walinzi sasa wanasimulia wakasema kuna wakati majira fulani tulikuwa tumepitiwa na usingizi, na walikuja wezi tu wakatoa lile jiwe wakaweza kumuiba Yesu Kristo ndani ya kaburi. Na kale ka uvumi kakaenea mpaka wakati ule Yesu Kristo alipoweza kuonekana. Angalia ni vile ambavyo namna ambavyo waliweza kuonyesha kwamba Kristo alikuwa hawezi kufufuka katika lile kaburi, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba jiwe ambalo lilikuwa limewekwa pale ilikuwa si rahisi liweze kuondoka hivi hivi. Kuwekwa kulionekana ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwa ni chepesi, lakini kuliondoa kilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa inaonekana ni kwamba kilikuwa hakiwezekani. Lakini angalia wale akina mama walipokuwa wamekwenda katika lile kaburi, Injili ya Mathayo tukibaki na hiyo hiyo, wakiwa wametetemeka, wakiwa na hofu kuu, malaika yule ambaye alikuwa ametokea akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu yule ambaye mliweza kumshuhudia kule akisulubiwa. Mnamtafuta Yesu yule ambaye mliweza kushuhudia akiuawa. Yule Yesu Kristo ambaye mliweza kusikia kwamba aliweza kuchomwa mkuki akiwa pale msalabani na akafa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Njoni mpatazame pale alipokuwa amelazwa kama yupo. Na Biblia katika Injili zile nyingine inasema ya kwamba wale wakina mama waliweza kuingia ndani ya kaburi. Na kweli kama malaika yule alivyoweza kuambia kwamba njoni mpatazame alipolala, waliweza kuingia na wakatazama Yesu Kristo alipokuwa amelala na hakuwepo. Isipokuwa kulikuwa na sehemu ya nguo zile ambazo alikuwa nazo. Lakini wale malaika wakawatuma hawa na mama, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake aliyefufuka katika wafu, tazama awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha kuwaambia. Akawapa utaratibu, ondokeni mkaanze kuieneza Injili. Lakini katika Biblia kuna mambo kadha wa kadha ambayo huwa tunajifunza katika somo hili. Ukiangalia hapa, wako wanawake wawili ambao wanatajwa. Wa kwanza Biblia inasema ya kwamba ni Mariamu Magdalene. Lakini Biblia inasema ya kwamba ni Mariamu yule wa pili. Na kama wasomaji wazuri wa Biblia huwa tunajua ya kwamba kuna Mariamu Magdalene na Mariamu mwingine ambaye anatajwa katika Biblia. Huyu ni yule ambaye alikuwa na pepo. Lakini Mariamu huyu wa pili ambaye anatajwa ni yule ambaye pepo aliyokuwa nalo huyu mwanamke alionekana si mwenye kufaa katika jamii, kwa sababu ya vile tu ambapo alikuwa na matendo ambayo yalikuwa hayapendezi. Watu wengi waliweza kumwona ya kwamba alikuwa na pepo la uovu. Alikuwa na pepo katika jamii ile, adhabu ambayo ingeweza kutolewa kwa kupatikana na vile ambavyo alikuwa, ilikuwa ni lazima aweze kuuliwa. Lakini angalia, huyu ndiye ambaye leo hii anatumwa. Angalia katika mstari wa 6 anasema hayupo hapa kama alivyosema, njoni mpatazame mahali alipolazwa. Lakini katika mstari wa 7 Yesu huyu malaika anawatuma, enendeni. Wanawake hao wawili wanakuwa wa kwanza kwamba waende waieneze habari huko mjini ya kwamba huyu tayari amefufuka. Muambie wale wanafunzi wake, kwa sababu Yesu Kristo alipokuwa akiuliwa kuna wale wanafunzi wake 12 mitume waliweza kuwa wamejifungia ndani wakiwa na hofu ya wao ya kukamatwa. Wale 11, kwa sababu tayari miongoni mwao mmoja Yuda alikuwa tayari amekufa. Kama tunavyojua Biblia inasema ya kwamba Yuda alikufa hata kabla ya Yesu Kristo kufa, kwa sababu tu ya usaliti. Alikuwa amemsaliti Kristo. Na katika kipindi hiki cha Pasaka kuanzia Ijumaa Kuu, katika mafundisho utaangalia Yuda mara nyingi sana huwa ndiye anayetajwa, na Petro kwa uchache wake, kwa sababu alimkana Yesu Kristo mara tatu kabla ya yule jogoo kuwika. Lakini hawa wanapotumwa wanaambiwa kwamba waende wawaambie wale mitume ya kwamba yule Kristo ambaye alisema ya kwamba atafufuka siku tatu tayari hayupo kaburini, amekwisha kuwatangulia. Na huyu Yesu Kristo mkitaka kumuona hamtamuona kwingine, ondokeni mtamuona Galilaya. Ilikuwa ni sehemu nyingine ambako wanaelekezwa ya kwamba wangeweza kumuona Yesu. Lakini wale akina mama hawakuwa wakaidi kama somo ambavyo linasema. Wakaondoka upesi kutoka pale kwenye kaburi wakiwa na hofu, lakini wakiwa wamejawa na furaha nyingi, wakaenda mbio wakawapasha wanafunzi wa Yesu Kristo habari hizi ambazo walikuwa wamezisikia kwa malaika. Utaratibu namna ambavyo uliweza kuwa wakati ule Yesu Kristo alipokuwa akifufuka. Lakini ukiendelea mbele zaidi utaona ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa amefufuka, tazama, wakati mwingine aliweza kuwatokea wale wanafunzi wake. Lakini hayo si lengo hasa na kusudi katika somo letu la leo. Tutakuja kuyaona katika ibada nyingine ambazo zinaendelea kufuata. Lakini Yesu Kristo anapofufuka, angalia neno ambalo linatuongoza katika ibada ya leo. Mtume Paulo katika kile kitabu cha waraka kwa Wakorintho anasema Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Angalia Mtume Paulo anatumia neno limbuko. Katika Biblia wako watu wengi ambao wanajiuliza limbuko huwa ni kitu gani? Limbuko huwa ni nini? Na tunaposikia habari ya limbuko, kama Kristo anafanyika kuwa limbuko, maana yake ni nini hasa kwa kanisa? Limbuko huwa ni kitu ambacho katika utaratibu wa kimungu ni kitu ambacho huwa kinatolewa kikiwa cha kwanza. Tunaita sadaka ya kwanza. Yaani katika Biblia, katika Agano la Kale vitu hivi viliweza kusisitizwa sana. Lakini hata hivi leo kanisa ama walioko ndani ya kanisa, mafundisho haya huwa yanaendelea kutolewa kwamba limbuko huwa ni kitu ambacho kinapatikana katika uzao wa kwanza. Kwa mfano, kama umefuga wanyama, labda ni mbuzi, yule ambaye anazaliwa wa kwanza, huyu anaitwa limbuko. Kiutaratibu anatakiwa kutolewa kwa kanisa. Kama mtu amepata kazi, ameajiriwa mahala, mshahara wa kwanza ni limbuko, unatakiwa kutolewa kwa kanisa. Kama mtu labda amelima mazao na amefanikisha Kuvuna mazao ambayo ni mengi tu kwa kawaida katika shamba lile, inawezekana ambalo linaandaliwa kwa mara ya kwanza. Kile ambacho kinapatikana cha kwanza, hiki kitu kinaitwa limbuko, kinatakiwa kutolewa kwa kanisa. Yesu Kristo anapokuja hapo ulimwenguni, Mtume Paulo anasema ya kwamba anatolewa ama anakuwa limbuko lao waliolala, yani kwa maana ya kwamba ni mtangulizi wa kufufuka akiwa wa kwanza katika wafu. Na si kwamba huko nyuma hawakuwepo watu ambao waliwahi kufufuka. Tunakumbuka juu ya habari ya Lazaro. Inawezekana tukapata mkanganyiko. Tunasoma mbona Yesu Kristo aliwahi kumfufua Lazaro? Lakini Yesu Kristo ijapokuwa alimfufua Lazaro, unaangalia ni utaratibu tu aliweza kumfufua. Lakini Yesu Kristo anapofufuka yeye kwa utaratibu wake ni tofauti na wale wengine ambao waliwahi kufufuka. Anafufuka yeye mwenyewe na utaratibu wake unaandikwa katika vitabu vya Injili na unaenea ulimwenguni kote. Hata hivi leo Kristo mzima unatambua namna gani aliweza kufufuka. Lakini angalia, Mtume Paulo anasema ya kwamba ni limbuko, kwa maana ya kwamba kuna ufufuo wa baadaye wafu wote watakapoweza kufufuliwa. Ukisoma katika kitabu hiki cha waraka kwa Wakorintho, Mtume Paulo anaelezea kwa uzuri kabisa. Ukianzia katika mstari wa kwanza, anaonyesha kwa namna gani Kristo ambavyo aliweza kufufuka. Lakini ukisogea katika mstari wa tatu, anaonyesha ni kwa namna gani wako watu ambapo hata Kristo kama alifufuka walikuwa bado hawaamini. Yaani kwao katika Korinto kilikuwa ni kitu ambacho hakipo, kwamba Kristo haiwezekani ya kwamba alikufa akafufuka, alifufukaje? Lakini angalia, anawaambia kwa maana huyu Kristo yeye mwenyewe kama yeye alifufuka katika wafu, na kanisa hivi leo bado haliamini. Angalia, anasema kuhubiri kwetu ni bure, kwa maana kwamba hakuna faida katika kazi ya Injili. Lakini Kristo huyu yeye ambaye alikwisha kufufuka katika wafu, angalia anapofanyika kuwa limbuko la kwanza kwa wale wote ambao wamelala, ni kuonyesha ya kwamba wakati ule utakapokuwa umefika, mauti itakuwa haina nguvu tena. Kama wale watu wote ambao watakuwa wamemwamini Kristo, angalia anasema ya kwamba hao wote watapata kufufuliwa, kwa sababu mfano wa kufufuka tayari Yesu Kristo yeye alikwisha kuonyesha. Haina namna gani tumekufa, tumezikwa kwa namna gani, vyovyote vile itakavyokuwa tutafufuliwa. Kristo yeye mwenyewe alipokuwa amekufa, tunaangalia Biblia inaweza kutuambia katika somo ambalo tumelipokea leo la kujifunza Biblia, walikuwa wameviringisha jiwe kubwa limewekwa katika kaburi. Lakini kwa namna ambavyo iliweza kuondoka ilikuwa ni kwa uweza na namna ya ajabu. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo Biblia inatuambia kwamba makaburi ya wale wote wenye haki, wakati ule parapanda ya mwisho itakapokuwa imelia, angalia makaburi yote ya wenye haki yataweza kuwaachia. Wako watu ambao inawezekana tukawa tunajiuliza wakati mwingine maswali ya kitoto kwamba itawezekanaje? Kama iliwezekana kwa Kristo ambaye tayari ni limbuko, vile vile kwa kanisa, sisi tulioko ndani ya kanisa, si jambo ambalo ni la ajabu. Mtume Paulo anawaambia kwamba huyu Yesu Kristo na waarifu juu ya ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mimi naendelea kusimama na ninyi, lakini pia mnasimama kwayo. Lakini anaendelea kuambia, na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama bado yanenavyo maandiko. Siku ya tatu akafufuka, lakini maandiko ndivyo vile yanavyozungumza. Na alipokuwa amefufuka, Mtume Paulo anawahubiria wale walio Korinto, na ya kuwa alizikwa, lakini baada ya kuzikwa na akafufuka, mara ya kwanza alimtokea yeye, anasema ya kwamba na ya kuwa alimtokea Kefa baada ya kuwatokea wale wanawake, baada ya kuwatokea wale, kabla ya kuwatokea wale 11 ambao walikuwa wamebaki kama mitume. Lakini baada ya wale malaika wa kumtuma wale akina mama wawili waweze kuwafikishia wanafunzi wake wale 11 kwamba kwa namna gani watapata sehemu ya kumuona kule katika Galilaya. Lakini kabla ya hapo akamtokea Kefa, na Kefa yeye mwenyewe akaweza kwenda na akaeneza yale yote ambayo aliweza kuyaona ya kwamba Kristo ameweza kukutana naye. Lakini anasema baadaye Kristo huyu alipokuwa amefufuka akawatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja na katika hao wengi, anasema kwa wakati huo wengine walikuwa wanaishi hata wakati huo. Lakini anatumia maneno ya kwamba katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Lakini baadaye Yesu Kristo huyu baada ya kufufuka akamtokea Yakobo tena na mitume wote. Angalia, huu ulikuwa ni utaratibu. Lakini Mtume Paulo anawaambia Na baadaye mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Kwa namna gani anataka kulishuhudia kanisa, kulithibitishia kanisa ya kwamba Kristo alifufuka, kuonyesha kwamba ni kwa namna gani Kristo aliweza kuishinda mauti. Lakini kama kanisa leo hii tunao mambo kadha wa kadha baada ya kujifunza hayo, kuhubiriwa hayo ambayo yanapatikana katika kujifunza Biblia. Kristo anapofufuka, sisi kama kanisa tunatakiwa kuenenda vipi? Mtume Paulo analifundisha kanisa pia lililoko kule katika Kolosai. Ukisoma katika ule waraka wake kwa Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, anawaambia wale walioko ndani ya kanisa ama walioko katika Ukristo, kama tunaamini ya kuwa Kristo alikufa na akafufuka katika wafu. Jambo moja kubwa analozungumza kwa kanisa, anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, basi yafuateni ya huyo Kristo aliyeko huko juu ambaye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tunaotakiwa kuyafuata katika Kristo ni yapi? Ni yale tu ya kuenenda sawa sawa na mafundisho ambayo tunapokea kila mara. Huu ndio msingi wa kanisa. Msingi wa kanisa umejengwa na Kristo yeye mwenyewe wakati ule, na utaangalia anapoondoka bado anaacha msingi kwa mitume. Ukiendelea katika hiyo sura ya 28 utaangalia kule mstari wa 16 mpaka wa 20. Anaendelea kuonyesha yale yaliyo ya Kristo ni kudumu katika fundisho la mitume, katika kuumega mkate, lakini katika kusali. Lakini vile vile haya yote anasema yatadumu endapo tutaendelea kujifunza mpaka wakati Bwana anaporudi kwa ajili ya kanisa. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi nitaomba tutasikiliza kwaya, watatupa wimbo fungu moja, na baada ya hapo tumepata bahati ya kuwa leo na shemasi wetu, nitamkaribisha hapa naye kwa uchache tu aweze kutuhudumia. Waimbaji tafadhali karibu.
Na Yesu wangu unipa furaha ya mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawana roho yake. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Asante sana waimbaji wapendwa, kaka na dada katika Kristo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini vile vile niwashukuru waimbaji ambao wanatuimbia na kutuonyesha ni kwa namna gani kwamba Yesu ndiye Mwokozi wetu. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, siku ya leo tunaweza tukaona kwamba ni Jumapili kabisa ambayo tunaweza tukasema kwamba ni sikukuu ya Pasaka. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapokuja nyumbani mwa Bwana siku hii kama ya leo, tunapata kutambua kwamba ni kwa namna gani Kristo ameweza kufufuka katika wafu. Kama somo letu la leo linavyosema kwamba Kristo anafufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, wani wetu alipokuwa hapa ameweza kutufundisha vyema kabisa. Na mpendwa, ninaomba ujitahidi sana katika mambo yote yanayofundishwa, jitahidi kuondoka hata na lile ambalo litakufaa sana, kwa sababu ninajua kwamba yote huwezi kuyabeba, lakini angalia ni jambo gani ambalo utalibeba ili ukae nalo, na linaweza likakusaidia, kwa sababu ni kwa namna gani unapokuja nyumbani mwa Bwana. Jitahidi unapotoka nyumbani mwa Bwana, ondoka na jambo lolote ambalo umepata kujifunza, uishi nalo hilo neno. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, siku ya leo tumeweza kuona ni kwa namna gani Kristo, kwa nini Kristo alikufa na akafufuka. Leo hii tunaona Kristo kufa kwake kwanza na kufufuka kwake. Leo hii Kristo alipokuja ulimwenguni ni mambo ambayo tunaweza tukasema kwamba wanadamu tuliweza kumchukulia vingine na yeye alivyokuja. Kwa sababu yeye Kristo mwenyewe alipokuja, tunaona hata Yohana mwenyewe aliyekuwa akimtabiri au Yohana mwenyewe aliyemtangulia ni mtu ambaye naye aliweza kustaajabu sana mambo aliyoyafanya. Kwa sababu huenda na Yohana mwenyewe alifikiri kwamba atakapokuja ulimwenguni Kristo anaenda vile ambavyo torati za Musa zilikuwa.
Lakini tunaona Kristo anapokuja anaenda vingine zaidi. Na ndio maana mpaka Yohana yupo gerezani anawatuma wale wanafunzi wake na kuambia, nenda muulize, hivi ni wewe au tumtazamie mwingine ajaye nyuma yako? Lakini bado tunaona Kristo anaweza kuwajibu wale wanafunzi wa Yohana kwamba nenda mwambie kwamba tazama, vipofu wanapata kuona, viziwi wanapata kusikia, lakini bado viwete wanapata kutembea na maskini wanapata kuhubiriwa habari njema. Ni maneno ambayo tunaweza tukaona kwamba Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, bado kuna jambo ambalo siku ya leo nimepata kujifunza kwamba Kristo sio kwamba amekuja kwa wenye haki tu, bali na kwa wenye dhambi. Na ndio maana Kristo mwenyewe anasema kwamba nimekuja kutafuta kile ambacho kimepotea ili aweze kukirudisha. Na ndio maana ukisoma ile kitabu cha Yohana anasema, tazama na kondoo wengine ninao katika zizi hili, lakini sio kondoo wangu, lakini nao yanipasa niwalete, ili pawepo kundi moja chini ya mchungaji mmoja. Ni maneno ambayo unaweza ukajiuliza mara nyingi kwamba kumbe kuna siku ambayo Kristo mwenyewe anatamani, na ndio maana kufa msalabani, Kristo hakufa kwa wenye haki. Kristo amekufa kwa wanadamu wenye dhambi. Siku ya leo kama ya leo tunaona Kristo anafufuka katika wafu, lakini kuna jambo ambalo nipo najiuliza. Nilipokuwa hapo nikawa najiuliza, hivi Kristo asingelifufuka leo hii nini ambacho kingekuwa kinaendelea? Waingereza kuna jambo moja wanasema, ndio maana nikisema Waingereza kuna watu wanajiuliza, leo Shemasi kaja na Kiingereza. Hapana, Kristo anapofufuka leo anafufuka na mimi hadi Kiingereza ninajua. Anasema, yani ninawaza kwamba ni nini ambacho kingelikuwa kina happen, ni nini ambacho kingekuwa kinaendelea, kwa sababu Kristo baada ya kuwa amefufuka na kuwatokea wale mitume 11, tunaona anaweza kuambia kwamba tazama, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Anawapa mitume kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini wapendwa, kwa nini anazungumza hivyo? Tazama, Kristo baada ya kuwa amefufuka, limbuko lao waliolala, ni kwa namna gani tunapaswa kuona kwamba unapokuwa unajua Kristo ni mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba hata wewe kama unataka siku ya mwisho ufufuliwe, parapanda itakapolia uweze kufufuka, ni kwa namna gani unapasa ushikamane na Mungu. Kwani wetu alipokuwa anamalizia, kuna neno ameweza kulifundisha hapa, limeweza kunifanya mimi niwaza sana kwamba kumbe unapopata Kristo, unapokuwa unaona kwamba mimi ni wa Kristo, lazima uenende sawasawa na vile Kristo alivyokuwa akifanya. Na ndo maana katika Ufunuo anasema kwamba heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa sababu matendo yao huambatana nao. Matendo yako unayatenda hapa ndiyo hayo hayo unaambatana nayo. Kutokuhudhuria ibada, unapohudhuria ibada kwa mazoea, utakapokufa unaambatana navyo. Lakini wapendwa, tunapaswa kutambua jambo kwamba Kristo leo anapofufuka, anafufuka na yale mambo yote ambayo tulikuwa tukiyatenda. Tukiyashika hayo, Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, akina kaka dada katika Kristo, alipokuwa hapa Shemasi ameweza kufundisha na kuuliza ni vile tu nini kingeweza kuwa kinatokea kama Kristo leo hii asingelifufuka. Lakini unaangalia ambacho kingelitokea, Mtume Paulo anasema ya kwamba, Yohana anasema ya kwamba kama Kristo asingefufuka basi kuhubiri kwetu kingelikuwa ni bure. Yaani kusingelikuwepo habari ya Injili. Wala hii Injili ambayo tunaamini ya kwamba itakuja kuleta wokovu ni kitu ambacho kisingelikuwepo. Lakini ambacho kingetokea, ambacho kimetokea baada ya Kristo kufufuka ni angalia, anafanyika kuwa dhamana yetu. Waimbaji wameweza kuimba wimbo ambao ni wimbo wa 53 kwenye vitabu vyetu vya tenzi kwamba Kristo ndiye dhamana yetu. Tunajua kitu ambacho ni dhamana ni kitu ambacho tayari wewe inawezekana ulikuwa ni mkosaji. Wewe inaonekana ulikuwa ni mwenye hatia, lakini baada ya chenyewe kuwepo basi wewe kinafanyika kuwa dhamana kwako, kwa maana kwamba kinakukomboa kutoka katika kile kitu ambacho kingeonekana kwamba ni hatia kwako na kifungo kwako. Kwa hiyo Kristo huyu kwa sababu tu amekwisha kufanyika dhamana, tunatakiwa kujua, unajua kitu ambacho ni dhamana si kwamba kinapokuwa tayari kipo ni dhamana kwamba kinakuepusha wewe usiweze kufungwa. Kufungwa kunawezekana. Ndio maana mtu anapodhaminiwa si kwamba dhamana inaonekana ya kwamba amemaliza mashtaka, hapana. Mashtaka yanakuwa yapo, lakini kama ni sehemu ya mahakama ina maana wewe uko nje kwa dhamana, na baada ya hapo mahakama ikikupata na hatia, dhamana huwa inaisha na basi unaenda kutumikia adhabu.
Kristo kwa kuwa amekwisha kufanyika kuwa dhamana, ni lazima kama kanisa ama tuliko ndani ya kanisa tuweze kuiheshimu dhamana. Na siku zote mnajua mtu yeyote anapokuwa amepewa dhamana huwa ana masharti ya dhamana katika masuala kule ya sheria kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo kama Kristo anapokuja juu ya kanisa na kufanyika kuwa dhamana, bado hii dhamana ya Kristo ina utaratibu. Ndiyo maana Paulo anasema kama tumefufuliwa na Kristo tuyafuate yaliyo ya Kristo. Yeye aliyekuwa hapa ulimwenguni, lakini kwa sasa hivi si kwamba bado yuko hapa ulimwenguni, ameketi huko juu. Lakini yale ambayo ni ya Kristo ni yale ambayo aliweza kuyaelekeza alipokuwa bado yupo hapa ulimwenguni angali na sisi. Angalia, haya ndiyo ambayo yapo katika dhamana hiyo ya Kristo ambayo inazungumzwa juu ya kanisa. Lakini leo hii tunapoisherehekea Pasaka, wako wengine ambao watasherehekea, wako wengine ambao watakula vizuri, wako wengine ambao walijiandaa hata wamevaa vizuri. Vyovyote vile inavyokuwa ni namna tu ya kusherehekea. Lakini tunaposherehekea hivi lazima tuweze kuweka uhalisia. Utaangalia wengine leo hii wanaposherehekea Pasaka watakuwa wanasherehekea, wanasema ya kwamba tumemaliza mfungo. Tulikuwa katika kipindi ambacho kilikuwa ni cha mfungo, basi kuanzia kesho mfungo umeisha. Katika kipindi hiki ilionekana kweli ni watu ambao walionekana kuwa wanyenyekevu kwa kiwango ambacho wakati mwingine ni kiwango cha juu sana. Walikuwa wakati mwingine hawafanyi kwa kuonekana yale ambayo yanaonekana ni maovu. Ukiwauliza wanasema tupo katika mfungo. Katika kipindi hiki utaona wengine walikuwa wanasema haturuhusiwi kuwa hata na sherehe. Na imekuwa ni desturi. Yaani wakati mwingine katika kipindi hiki watu wengi wanasema ya kwamba tukiwa katika mfungo haturuhusiwi kwenda katika sherehe zozote zile, kwa maana ya kwamba tukienda katika sherehe haturuhusiwi, kwa maana ya kwamba kinachozuiliwa kule ni kucheza. Mtu ambaye amefunga sasa inatakiwa katika kipindi fulani anyenyekee, na mfungo ukiisha basi unyenyekevu unaondoka. Lakini nakumbuka Jumatano moja tulipokuwa hapa kwenye ibada takatifu ambayo nakumbuka ilikuwa inaongozwa na mtume, kasisi mmoja aliweza kuzungumza kwamba katika imani ya kimitume ni lini sisi sasa tuliweza kuingia katika funga yetu? Ni lini hasa sisi huwa tunafunga? Lakini majibu yakapatikana kwamba sisi tulio katika imani ya kimitume funga yetu ilikuwepo katika kipindi kile ambacho tayari tulimpokea Kristo, lakini tayari tuliweza kuvuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Basi kuanzia katika kipindi hicho tukamfuata Kristo. Na katika Biblia hakuna ukomo wa kuyafuata yaliyo ya Kristo. Lakini utaangalia kama nilivyoweza kutangulia kusema, mfungo huu unapomalizika watu wengi wanaosema walikuwa kwenye mfungo, yale yaliyo ya Kristo kama walikuwa wanayafuata katika kipindi hiki, basi yanaisha. Mambo mengine kama ilikuwa basi kipindi hiki hawaruhusiwi kunywa pombe, wanasema basi tumemaliza mfungo, basi tumefungulia kila kitu. Ni utaratibu tu wao ambao wanao. Lakini tujiulize, je, hayo ndiyo ya Kristo hasa ya kwamba tunamfuata yeye huyo ambaye yuko huko juu, ambaye alifufuliwa katika wafu, na leo hii tunamkumbuka kupitia madhabahu na kupitia ibada takatifu. Nyumbani kwetu tunapika vyakula vizuri na tutakula, wengi wetu hapa tutakula pilau, tutakula nyama. Leo hii inawezekana hata kama kuna familia nyingine ambazo basi nyama kwao katika kipindi cha mwaka mzima inaonekana changamoto, lakini sikukuu kama ni Krismasi ama ni Pasaka, basi leo hii kutakuwepo na kautofauti kidogo na watoto wanafurahia. Lakini yote ni kuonyesha kwa namna gani sikukuu zinasherekewa. Lakini wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, lazima tujue tunaposherekea kufufuka kwa Kristo ni lazima tuwe tunasherekea kwa kumaanisha. Tusherekee tu kwa kucheza na kufurahia kwamba basi imeisha, na baada ya hapo basi tuendelee na kujifananisha na wengine kwamba basi wanapomaliza kipindi hiki wanaendelea na yale waliokuwa nayo. La hasha, ni lazima tuendelee kumfuata Kristo kama Mtume Paulo anavyozungumza juu ya kanisa. Bwana alibariki neno lake na wabariki. Amen. Amen. Basi tunajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba. Na katika sala ya toba tutaimba wimbo nambari 55 tunapojiandaa kwayo, fungu la kwanza tu, na baada ya hapo kusanyiko tutaweza kusimama. Ni wako Bwana umeniita, kwako kuna msamaha. Ninayo moyoni mwangu kuwa karibu nawe. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke Basi kwa pamoja kusanyiko na tusimame na tutaomba sala ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, Mungu mwenye huruma, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Hakika Baba, ni siku ambayo umeifanya na kwayo tunaifurahia pamoja na kuishangilia. Tumetoka mbali hata karibu, tumesafiri njiani, lakini Baba ni kwa sababu ilikuwako neema yako. Na tumesimama hapa ambako kunayo madhabahu ya neema, na kupitia kwayo tumeweza kukusikia wewe ukijitwalia utukufu kupitia neno lako. Tumejifunza kupitia Biblia kwa namna gani Kristo aliweza kufufuka katika wafu, lakini namna gani Kristo huyo ni limbuko lao la wale waliolala. Lakini Baba, tazama, tumeweza kujifunza pia ya kwamba tunatakiwa kuyafuata yale yaliyo ya Kristo, huu ukiwa ni ujumbe mkuu katika Pasaka hii. Basi Baba, endelea kutufanya wakamilifu mpaka wakati ule Kristo anaporudi, ili tukiwa tunaendelea kuyafuata yale ambayo yeye mwenyewe ameketi huko juu mkono wako wa kuume, anaporudi basi akute kanisa limeandaliwa kikamilifu, tukidumu katika kusali na kuumega mkate. Maana Baba, haya ndiyo yaliyokuwa maagizo ya Kristo. Lakini kupitia ibada hii Baba, tunaleta shukrani zetu za upendo kwa sababu umetusamehe dhambi zetu, na sasa tunajiona tupo huru, tunayo kila haki. Tutaisogelea meza yako kwa ajili ya kusherekea ushirika mtakatifu ukiwa nao ulianzishwa na Bwana wakati ule kabla ya Pasaka, akaisherekea meza hii pamoja na wale wanafunzi wake. Basi Baba, tumeendeleza utaratibu huu kama kanisa, ni kwa ajili tu ya kumkumbuka mpaka wakati ule anaporudi. Basi Baba, tunaomba haya yote yaendelee kutimizwa katika maisha haya tulio nayo mpaka wakati ule Bwana anaporudi. Na haya yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Basi wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, kama kuna wale akina mama wenye watoto wadogo ambao hawajaanza kula, mtakuja nao mbele kwa ajili mnaposhirikishwa, basi watatamka maneno ambayo yatakuwa anaweza kuwakilisha na wao, kwa maana kwamba na wao watakuwa wameshiriki kwa namna hiyo. Na wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, basi tutakuwa tukiimba wimbo nambari 57 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Damu Imebubujika. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu Asante sana. Basi tumefika mwisho wa ibada. Kwa pamoja tusimame na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu uliye mfalme, lakini Baba ambaye unatupa majira na nyakati mbalimbali. Ni wasaa mwingine tena tunapofika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini sasa si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani iko ibada nyingine tunajiandaa kwa ibada ya pili. Lakini basi Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii tunajiandaa kwa ajili ya kurejea majumbani. Lakini Baba, tunajua kwamba tunaendelea kuhitaji ulinzi utokao kwako. Endelea kusimama nasi, lakini kila mmoja wetu uweze kumlinda hata ikupendeze tukutane katika ibada nyingine ambazo Baba tutaziandaa kama kusanyiko, lakini kama kanisa kwa ujumla. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua kwamba tulipokuja hapa tumezileta sadaka zetu za shukrani ambazo zimebeba upendo. Lakini Baba, sadaka hizi ambazo tunajua kwamba tunapozileta ndani ya madhabahu yako kunayo matokeo ambayo tunakwenda kuyapata tangu sasa. Basi endelea kutusaidia kama kanisa, uendelee kutulinda. Lakini Baba, kwa kuwa tunaendelea kuisherehekea sikukuu hii ya kukumbuka kufufuka kwa Kristo ambayo ni sikukuu ya Pasaka katika kanisa, basi endelea kutusaidia wana wako, tuendelee kuyatafakari yale yaliyo ya Kristo ambaye yeye tunajiandaa kwa yeye kwamba atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Lakini endelea kutusaidia katika mengine mengi ambayo pia ni mipango yetu kama kanisa, mipango ya wana wako walio nayo kila mmoja. Endelea kutuongoza katika yale yote ambayo tunategemea kwamba yanapatikana kwako. Lakini pia Baba, endelea kutuimarisha katika afya zetu, tuimarishe katika uchumi wetu, ili basi Baba tuendelee kukutolea na kujitoa kile ambacho kinafaa na kupendeza kwako tunapokuja kila mara katika madhabahu hii. Lakini pia Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuombea wale wote ambao hata hakufika katika ibada hii. Tunajua ziko ibada nyingine ambazo zitaitishwa katika makusanyiko mbalimbali kwa muda wa baadaye saa 4:30. Basi Baba, waongoze wana wako wote kwa pamoja, tuweze kuendelea kuungama chini ya mwamvuli wa mpendwa mtume wetu mkuu, na uendelee kutukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake katika mabawa. Maana Baba, huu ni upendo ambao wewe ulikwisha kuudhihirisha juu ya kanisa. Mwenyezi Mungu Baba mwenye huruma, kila tunapokuja hapa kwenye madhabahu tunayo mengi ya kutaja katika kuomba, lakini kwa uchache wa haya utusikie kwa mengine mengi na utupe, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana na aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Basi tuketi, tutakamilisha ibada hii na waimbaji watatupa wimbo. Naomba mtatupa fungu moja tu baada ya hapo, ili tuweze kusikia yale machache kati ya matangazo ambayo yalikuwa yamesalia. Asante waimbaji. Mbona